Zaburi 18, tuanzie pale mstari wake wa 6, ambapo Biblia inasema ya kwamba katika shida yangu nilimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Praise the name of the Lord. Katika shida yangu nilimuita Bwana na kumlalamikia Mungu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Praise the name of the Lord. Hapa tunamuona Daudi ambaye anasema ya kwamba alimuita Bwana ama aliliitia jina la Bwana wakati alikuwa katika shida. Praise the name of the Lord. Wakati Daudi alijipata in distress, wakati Daudi alijipata in a crisis, alimuita Bwana, alimlalamikia Mungu. Praise the name of the Lord. Alienda mbele za Mungu kuwasilisha mahitaji yake kwa Mungu. Alienda mbele za Mungu kupeleka yale mambo ambayo yanakaa matisho katika maisha yake, akayapeleka mbele za Mungu. Naye Daudi tunaona anasema ya kwamba wakati alifanya hivyo, Mungu akasikia sauti yake hekaluni mwake. Hiyo part ya kwamba Mungu alisikia sauti yake hekaluni mwake inatuonyesha ya kwamba Daudi alienda hekaluni kuliitia jina la Mungu. Alijitoa, alitoka nyumbani mwake akaingia katika nyumba ya Mungu, hema ya mikutano, mahali pale ambapo alikuwa anakutana na Mungu wake, akatoa mahitaji yake kwa Mungu, naye Mungu akasikia sauti yake. Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba hata kilio changu kikaingia masikioni mwa Bwana. Tukiwa tu hapo, wacha tuangalie Isaiah 55 and verse 6. Isaiah chapter ya 55 mstari wa 6 inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Seek the Lord while he may be found. That is the English version. Seek the Lord while he may be found. Call unto him while he may be near. This is a scripture, or it's a prophetic word that is speaking to us, ambayo inatuonyesha majira fulani ya Mungu ambapo yeye hupatikana. Praise the name of the Lord. Mungu ni Mungu wa majira, na Mungu hufanya kazi kwa majira. Mungu hujidhihirisha kwa majira. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba kuna majira ya kila kitu. Vile ameelezea vizuri ya kwamba kuna majira ya furaha, kuna majira ya huzuni, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ambayo watu wako chini, kuna majira ambapo watu wako juu. Hii inatuonyesha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majira. And there is a season and a time when God reveals himself to his people. Hallelujah. Na Mungu hu reveal himself ama hujidhihirisha kwa watu wake kwa njia nyingi. God may come through a crisis in your life. Na ni katika hayo majira ambayo hiyo changamoto imekuzunguka, Mungu anatamani na desire ya Mungu ni ya kwamba utaweza kutafutana na yeye katika hayo majira. Hallelujah. There can be a crisis in your life. Jambo ambalo linatatiza progress yako, jambo ambalo linakuwa kama chungu, linakuwa kama mwiba katika maisha yako.
Yet God is in that situation. Yet God is in that crisis. Na ni katika hiyo majira ya uchungu wako, ya maumivu yako, ambapo Mungu anataka utafutane na yeye ili ajidhihirishe kwako. Haleluya. Na akijidhihirisha kwako, anajidhihirisha ili ayafanye makusudi ya moyo wake kujulikana kwako. Praise the name of the Lord. So tunaona Daudi alijipata katika crisis, na wakati alijipata in this distress, in these hard times, they pushed David to seek the Lord. Zilimsukumia kutafutana na Mungu, zilimsukumia kukesha in the presence of the Lord, zilimsukumia kulisoma neno lake, kutaka kujua huyu Mungu zaidi. Hallelujah. And at the end of the crisis in his life, he was in a better position. Hallelujah. He was more attached to God. He was more connected to God. At the end of this distress that David was in, it left his relationship with God so intact, so intense. Hallelujah. Na kwa hivyo Mungu anaweza kukufanya ujipate katika hali fulani kama ile Daudi tunamuona alipatikana, ili uweze kukutana na miujiza yake, ili uweze kukutana na anointing yake, ili uweze kukutana na impartation yake. And somebody say amen. Praise the name of the Lord. So when the prophet Isaiah wrote these words, that seek the Lord while he may be found, ni kumaanisha ya kwamba kuna majira Mungu hupatikana na kuna majira ambayo Mungu hapatikani. Okay. There is a time when God is available. Najua watu watasema ya kwamba pastor, tulisoma na tunajua ya kwamba God is omnipresent. Yaani kumaanisha Mungu anapatikana kila wakati na kila mahali. Hallelujah. Okay. I don't refute that. I'm so much in agreement with that statement. But there are times that God moves out to pursue. There is a time ya kwamba Mungu anajitoa yeye mwenyewe, anajiveil, anajidhihirisha kwa watu wake. Na ni katika hayo majira pia Mungu anataka we respond to the same by seeking him, by pursuing him. Hallelujah. And when we find God, we become part of his agenda. Biblia inasema katika Yeremia 29, ukisoma Yeremia 29, Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati walienda Babylon katika nchi ya utumwa. Mungu aliwaambia ya kwamba mkiwa kule, if you seek me and seek me with all your heart, then you shall find me. Praise the name of the Lord. What was the desire of God? Mungu alijua that the Israelites watakuwa so much subjected into pain, watakuwa subjected into so much pain and suffering. Now, it is in that pain and suffering that it was easy for them to miss out God. It was very easy for them not to have time to seek their God kwa sababu ya pain na uchungu ambao walikuwa wanapitia. Naye Mungu akawapatia uhakikisho ya kwamba hata kama mtajipata in so much pain and suffering in the hands of the Babylonians, you still have an opportunity to find me if you do it, if you pursue my presence, if you seek out for me with all your heart. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu ni kama alikuwa anawaambia ya kwamba ni kweli nimewaachilia mikononi mwa the Babylonians. Ni kweli mtakuwa into slavery ya the Babylonians, lakini mkinitafuta mtanipata. Somebody say amen. Hallelujah.
I know many people tend to pull back when they are in crisis. But the principle that works in the kingdom of God is that it is the best time to seek God. That time while you are in crisis, that time when you are in distress, hiyo majira ambayo una uchungu, umedhoofika, umefinyika chini, it is the best time for you to seek the Lord. It is the best time when God is available. Hallelujah. If I can use that English. It is the right time where God is available. Glory be to God. Wakati umeona ni kana kwamba umefika mwisho, I tell you, that is the time when God can be found easily. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa uhakikisho na tunajua mapenzi ya moyo wake ni ya kwamba tutampata. Hallelujah. If we make a decision to pursue our God, then we will find him. That is what he promised the Israelites. Ya kwamba even if you will be in distress, even if you will be under enslavement, even if you will be under torture, even if hard moments, hard times, hard seasons, they will come on your way. If you make that decision to seek me, if you make a decision to pursue my great love for you, then you will find me. And when you find me, all shall be well with you. I want to speak to somebody this beautiful day that if you make a decision to pursue God, if you make a decision to seek God, if you make a decision, to labor for God, then you have an assurance from heaven that you shall find him. And when you find God, everything is well for you. Hallelujah. When you find God, you have found everything. Praise the name of the Lord. So desire and decide today, this very day, that you will pursue God. Decide today that you will not pull back. Amua leo hautarudi nyuma. Amua leo hautazuiliwa. Amua leo ya kwamba hakuna kizuizi kitasimama mbele yako kukuzuilia kutafutana na Mungu. Daudi tunajua vile alitafutana na Mungu na kweli alimpata. Daudi maisha yake yote aliyaishi kutafutana na Mungu. Haleluya. Kukimbizana na Mungu, kutamani kujua mapenzi ya Mungu, kutamani kujua moyo wa Mungu. Ilikuwa lifestyle ya Daudi kutaka kujua Mungu zaidi. Haleluya. Na Daudi anatuonyesha ya kwamba jinsi alitafutana na Mungu ndivyo alimpenda zaidi, na jinsi alivyompenda zaidi ndivyo alitamani kukaa pamoja na yeye. Yani, in other words, the more alifanya, the more alijipata hajui. Haleluya. The more alitafutana na ukweli wa Mungu, the more alijipata hamjui Mungu. Hallelujah. The more ali seek out the heart of God, the more alifind ya kwamba I don't know even about this heart of God. And that's why we read that David was after a man after God's own heart, even to his death, even to his last minute. May this be our desire. Katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu aachilie hii neema ya kumtafuta kila wakati. When in crisis, when good things are happening in our lives, when we are progressing well, when we are encountering challenges in our lives, when we are still in pain, when we find ourselves in a crisis, we pray that this grace of seeking out our God will be upon us katika jina la Yesu. Tunaomba hii neema iachiliwe katika familia. Tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba families will have time to come together to seek out God. A time of prayer, a time of fellowship, a time of reading the word together katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Na tunaombea hata jamii yako ya kwamba mtakuwa na wakati. Hii neema inaachiliwa juu ya watoto wako ya kutafutana na Mungu katika jina la Yesu. Hii neema inaachiliwa juu ya mume wako ya kutafutana na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Just like David when he discovered and spoke out that the zeal of the house of the Lord consumes him. I pray in the mighty name of Jesus, may we be consumed by the zeal of the things of God. May we be consumed by the zeal of the heavenly things katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaombea watoto wetu katika jina la Yesu, watapatikana. They will be caught up in this grace, in this desire, in this passionate desire of seeking out God, of seeking out God, of seeking out God. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maybe you are struggling to bring your family together for prayer fellowship. Maybe you are struggling to bring your family together for a time of word. I pray in the mighty name of Jesus, may this grace come upon your family. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Yes, God is available. Yes, God can be found. God can be found in every situation. God can be found in pain. God can be found in lack. God can be found in the wilderness. God can be found katika jina la Yesu. Kila majira Mungu anapatikana. Kila majira Mungu anapatikana. Anapojitoa, anapojidhihirisha, nasi tukimtafuta tutampata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I want to pray in the name of Jesus for the discouraged this morning katika jina la Yesu. Wale wamevunjika mioyo, wale wamechoka, wale wanahisi ya kwamba hawana nguvu ya kuendelea, hawana nguvu, katika jina la Yesu, hawawezi endelea tena kumtumainia Bwana. Ninawaombea leo katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zikawainue tena katika jina la Yesu. Kuna faida ya kumtumikia Bwana, kuna faida ya kumtumainia Bwana, kuna faida ya kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Hatutachoka kuliitia jina la Mungu katika jina la Yesu. Hata kama tumemwita, hatujasikia sauti yake, hatujaona response yake, hatutachoka katika jina la Yesu. For we know he can be found. For we know he is very near. For we know he is very near. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We shall not allow discouragement in the name of Jesus speak otherwise of what we know. For we know that our God is near. When we seek him, we can find him. When we call upon him, he will hear us because he is near to us. Katika jina la Yesu, wacha sote tuungane tufanye haya maombi pamoja katika jina la Yesu. Hata worship team ambao tuko na wao hapa, wacha tuamini katika jina la Yesu ya kwamba there is a grace that is being released upon families katika jina la Yesu. There is a grace that is being released upon families katika jina la Yesu. We know the agenda of the devil ni kuwaweka katika enslavement. We know the desire ya shetani ni kuwaweka under an oppression, ili musiwe na wakati, ili musiwe na passion, ili musiwe na drive ya kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. Tunatangaza even through that crisis, even through that oppression, I pray kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, in the name of Jesus, that when you seek God with all your heart, you shall find him. I pray in the name of Jesus, may you have the grace to seek out our God. May you have that enablement to seek out your God katika jina la Yesu. Kama vile Danieli alivyotafutana na Mungu katikati ya majira magumu katika jina la Yesu, na akapatana na Mungu, hata wewe ninakuombea haya majira katika jina la Yesu. Unapotafutana na Mungu utampata katika jina la Yesu. Unapotafutana na nguvu za Mungu utampata katika jina la Yesu. Unapotafutana na uponyaji wa mbingu utapatana nao katika jina la Yesu. In the Name of Jesus, in the name of Jesus, when you seek out for a divine intervention, I pray may the heavens come upon you. Katika jina la Yesu, may there be an intervention from heaven. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Raposi karaba sokaraba. Labozeke terebrado sakata. Lakazokotorika yandalaba. Repesato radabakata. Katika jina la Yesu. Even Joseph, when he was confined in prison, alipokuwa gerezani, Paulo na Silas walipojipata gerezani, they never ceased to seek out their God in praises, in worship, oh, expressing their longing for their God. I pray katika jina la Yesu, hata katika hiyo jela ambayo umejipata ndani yake, katika jina la Yesu, hata hiyo gereza ambayo shetani amekufungia, katika jina la Yesu, in that confinement ya shetani, natangaza katika jina la Yesu, may you have a zeal to pursue God katika jina la Yesu. May you have a zeal to pursue your God katika jina la Yesu, because you shall find him in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nothing will hinder us from pursuing our God. Katika jina la Yesu. Lockdowns will come. The pandemic will come. Diseases will come. Outbreaks will come. Storms will come. But one thing that will never stop, one thing that will never cease, is seeking out our God, is pursuing the love of our God, is calling upon the name of the Lord. In the mighty name of Jesus. Hata tujipate katika mapango kama Daudi, bado tutaliitia jina la Mungu katika jina la Yesu. Rapurike sikarabakanda. Lalobo sakaribakanderebo sanda. Rapo sakalabara bo shatarabakara. There is no good atmosphere around your family, around your home. But I know in the name of Jesus, whatever atmosphere is in your house, in your home, in your family, in your institution, where you are employed, you still have a grace to seek out God. Katika jina la Yesu. Let's just glorify the name of the Lord, even through this song in the name of Jesus, that this is my desire, to be closer to you in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.